Narudia tena guys, unavyoanza mawasiliano na mtu asiye kujua wewe ni nani, sijui tunaelewana guys. Anza na salamu, jitambulishe wewe ni nani, eleza shida yako, go direct. Yule mtu akufahamu, unampa muda wa kuanza kusema yeye afikirie. Unakuta mtu umetuma message mambo, ukatulia, habari, ukatulia, hakujui, namba geni, hujui hapo alipo na mambo gani kichwani, na wewe unatuma tu kimessage mambo afu namba ngeni. What do you think? Unajua mwenzio kwenye situation gani? Yani be direct. Aya, kwambia mambo, akwambia poa, then what? Ndugu yangu, ulimwengu sasa hivi ni ulimwengu wa kwenda na muda. Go direct. Mtu hakujui, jiintroduce, jitambulishe. Ni sasa hivi unapokutana na mtu utamsalimia habari, mimi ni fulani, ah ndo mtoto fulani, ah ndo mtu fulani, ah ndo mtu anafanya system fulani. You see, mtu anakuwa na catch information zako pale pale, anakuwa anakujua. Kwa hata kwenye message jiintroduce vile vile. Kuna watu wengine mtakuwa mnaona kwamba hamsaidiwi, si kwenye messages, si kwenye simu, sijui kwenye sehemu za nini, social media and so on. Unaweza kukuta mtu hata unamapproach daktari, unamwambia habari daktari, unaishia hapo hapo. Daktari ana wateja hivi, yule mtu ana watu hivi, ana mambo mengi yeye mwenyewe binafsi ya maisha yake. So go direct. Habari daktari, mimi ni fulani, nilikuwa nasubiria kitu fulani, sijui naweza nikapata kukuona au utanisaidiaje? Go direct ili mtu ajue ninadili na mtu aina gani. Hata usipotaja jina lako kwenye message, habari doctor, nimeona kitu fulani umeposti, nina shida hiki na hiki, unaweza ukanisaidiaje? Be direct. Samani Madam Team, mimi na shida moja mbili tatu, naweza nikapata namba yako tukafanya mazungumzo? Yani go direct. Sijui tunaelewana guys? Aya, umetuma message maybe ni kazi au ni ndugu unamkumbushia kazi fulani and so on. Mwambie kama ni wa shikamoo, shikamoo mjomba, mi Juma, nilikuwa nakumbushia lile swala langu, umeishia wapi? You see? Yani vitu vina make sense na mtu anakuwa yuko stimulated and ana feel it. Lakini you come like mambo. What the mambo?